Na biso
Marko sura 10 mstari wa 17
Marc 10 17
hadi 23.
kino 23.
Yaani somo yetu ambayo tutazungumuza
Sujet na biso oyo tokolobela lelo
iko katika andiko ile.
eza kati na verset wana.
Ndiyo maana atusomee yote,
Nde yango atangela biso nyonso.
lakini kwa mwisho tutaigabula.
Na suka suka tokokende koexpliquer.
Tunasoma Injili ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu, sura zake 10 mstari wake wa 17 hadi 23.
Ndiyo.
Basi ukiwa hapa leta amene na tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amena.
Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani,
Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani,
mtu mmoja akaja mbio,
huyu mtu akakuja mbio.
akampigia magoti,
Jambo ya kwanza akapiga magoti.
akamuuliza,
Jambo ya pili akamuuliza,
Mwalimu mwema,
aseme, mwalimu mwema,
nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele?
nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele?
Yesu akamwambia,
Yesu akamjibia,
kwa nini kuniita mwema?
kwa nini kwanza kuniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja tu, ndiye Mungu.
Hakuna aliye mwema ila mmoja tu, ndiye Mungu.
Wazijua amri:
Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe,
usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo,
usishuhudie uongo, usidanganye,
usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako.
waheshimu baba yako na mama yako.
Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Akamwambia, mwalimu, aseme tangia utoto wangu nimeyashika ya yote.
Yesu akamkazia macho akampenda,
Yesu akamkazia macho akampenda,
akamwambia,
akamwambia,
umepungukiwa na neno moja.
aseme umepungukiwa na neno moja.
Enenda ukauze ulivyo navyo vyote,
Enenda ukauze ulivyo, maana ukauzishe kila kitu uko nacho,
uwape maskini,
ugabulie wa maskini,
nao utakuwa na hazina mbinguni.
nao utakuwa na hazina mbinguni.
Kisha njoo unifate.
Kisha njoo unifuate.
Lakini yeye akakunja uso kwa neno hilo,
Akakunja uso kwa neno ile,
akaenda zake kwa huzuni,
akaenda kwa huzuni.
kwa sababu alikuwa na mali mingi.
Ndiyo,
Yesu akatazama kote kote,
akatazama kote.
akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ndiyo, ndiyo, ufalme.
Amen.
Aseme Yesu akasema gisi itakuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Amen. Alobi Yesu alobaki ekozala difficile baoyo baza na bozwi kokota kati na bokonzi ya lola.
Tunaweza keti.
Na boye tokoki ofanda.
Kwa majina naitwa kwa jina la Olivier
Na kombo na biangami kombo ya Olivier
Badere Josue.
Josue.
Nimekuwa baba wa mke moja,
Nazali baba tata ya mobali mwasi moko.
nawaza mulimuona, tutamshimamisha tena.
Na banzi bomonaki watu kotelemisa ye lisusu te.
Na Mungu ametubariki na watoto watano.
Mpe Nzambe apamboli biso na bana mitano.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimekuwa na shukrani kubwa sana kwa maana Mungu amenijalia neema kwa wiki kufundisha mali hapa.
Nakomi na matonde mingi po ete Nzambe apesi nga ngolu ya kolakisa na semene oyo esika oyo.
Nimeshukuru pia kwa baraza
Natondi na lisanga ya bampaka
kuona waliona vema wanialike kufundisha.
komona ete bamonaki malamu bainvite nga na ya kolakisa.
Nasema Baba Mungu awabariki.
Nalobi ete Nzambe apambola bino.
Nimefurahi sana kwa wote ambao walinifuata.
Natondi lisusu na baoyo nyonso balandaki nga.
Tulikuwa na mafundisho juu ya Pentekoste.
Tozalaki na Malakisi likolo ya Pentecôte.
na tulizungumza habari za Roho Mtakatifu.
Mpe tolobelaki sango ya Molimo Santu.
Wote ambao walikuwa mjuma najua walibarikiwa.
Bao nyonso bazalaki na semaine nayebi ete bapambolamaki.
Siku ya leo sitakuwa pale kwa habari za Roho Mtakatifu, lakini siku ya leo nitafundisha habari za maisha.
Mokolo mwa lelo nakozala wana te sango ya Molimo Santu, kasi mokolo mwa lelo nakolakisa sango
Habari za maisha.
ya bomoi.
Kwa juma tulijifunza habari za kiroho.
Na molimo tolobelaki sango ya molimo na semaine.
Leo nitaongea nawe juu ya maisha.
Lelo tokosola mpo na bomoi.
Somo yetu ni kanuni 5 ya kufikia mafanikio.
Sujet na biso ezali boye: mibeko mitano ya kokomela réussite.
Asante sana media, naona mlishaweka pale kanuni 5 ya kufikia mafanikio.
Merci media. Bomoni deja mibeko mitano mpo okomela na réussite,
Njo somo ambayo tutazungumuza.
nde sujet oyo tokolobela.
Amina.
Amen.
Mbele tuzungumuze juu ya kanuni hizi 5,
Yambo tolobela mibeko oyo mitano,
tungeliangalia kwanza mafanikio ni nini.
totala nano réussite ezali nini.
Watu wengi mara mingi wanashindwa kudefinire mafanikio,
Bato ebele mbala ebele bakoki te kodéfinir réussite,
lakini mafanikio
kasi réussite
ni kufikia malengo yako.
ezali kokomela objectif na yo.
Mafanikio
Réussite
ni matokeo mazuri
ezali réponse malamu
ya kazi ulikuwa unafanya ambayo
ya mosala obanda kosala
haukutegemea wewe.
oyo otalelaki yo te.
Mafanikio ni kinyume ya kushindwa.
Réussite ezali contraire ya échec.
Wakati tunasikia mtu anasema anashindwa,
Ntango toyoki moto alobi a échoué,
manake ya kufanyikiwa.
elingi eloba ete azwaki réussite te.
Kwa definition ingine ambayo itakuelewesha,
Na définition mosusu nakoyebisa yo, réussite
mafanikio ni namna unavyotaka ukue siku moja mu maisha,
eza lolenge olingi ozala mokolo moko kati na vie na yo,
kisha ukafikia ile malengo.
nsima okokomela objectif wana.
Sa ile malengo ama ile ndoto
Objectif wana
ndio yenye tunaita mafanikio.
nde yango tobengi réussite.
Watu watatu wafiki hapa mbele, Baraka kuya, evangeliste watatu wafiki hapa mbele
Bato misato baleka awa liboso, baévangéliste misato bapusana awa liboso mpo tokoka na kocomprendre malamu.
ili tupate kuelewana vizuri. Ye ni evangeliste Baraka,
Ye aza évangéliste Baraka, ye ndoto na ye aza na posa
yeye ndoto yake anahitaji siku moja kuwa mchuruzi mkubwa.
mokolo moko azala commerçant ya monene.
Ile ndio ndoto yake.
Wana nde ndoto na ye.
Ye ni evangeliste Isaki, anahitaji siku moja akuwe docteur en théologie.
Ye évangéliste Isaac aza na posa mokolo moko azala docteur en théologie.
Ye ni evangeliste Eminence, anahitaji siku moja akuwe politicien.
Oyo évangéliste Eminence aza na posa mokolo moko azala politicien.
Sasa kwa siku zote watapiga hatua.
Na mikolo nyonso bakotambola,
Kila mtu iko na ndoto yake, ama kila mtu iko na gisi anataka kuwe kesho.
mutu na mutu aza na ndoto na ye, mutu na mutu aza na lolenge alingi azala lobi.
Sasa ye Baraka kisha fikia anakuwa mchuruzi mkubwa, ile ndio tunaita mafanikio.
Soki akomeli wana, akomi commerçant monene, wana nde tobengi réussite.
Ye Isaki akishafika anakuwa sa docteur en théologie, pale tunasema kama anafanyikiwa kwa sababu ndoto yake inatimia.
Ye Isaac soki akomi docteur en théologie, wana alobi ete aréussir, mpo ndoto na ye yango ekokisami.
Ye evangeliste hapa alikuwa anapenda siku moja kuwe politicien, anajikuta anakuwa politicien, ndoto zake zinafikia.
Ye évangéliste awa azalaki olinga mokolo moko azala politicien, amikuti akomi politicien, ndoto na ye ekokisami.
Ile ndio tunaita mafanikio.
Wana tobengi réussite.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe epambolama.
Na wengine ndani ya kanisa kuna mtu mwenye anapenda siku moja olewe mzuri afanye ndoa.
Mpe mosusu kati na église eza na moto moko alingaka abala malamu to asala libala malamu.
Ile siku nafanya ndoa, ile ndio tunaita mafanikio,
Mokolo osali mariage, wana nde tobengi réussite,
kwa sababu ndoto yako ilifikiria.
mpo ndoto na yo ekomi na objectif nango.
Sasa siku ya leo tutazungumuza
Kasi mokolo mwa lelo tokolobela
hatua 5
Cinq manières
ya kufikia mafanikio, kwa sababu kila mtu iko na gisi anapenda kuwe kesho.
oyo ya kokomela objectif. Mpo mutu na mutu aza na lolenge alingi azala lobi.
Haiko gisi mie ninapenda njo we unapenda.
Eza ndenge nga nalingi te nde yo mpe olingi.
Sasa njo ufikie mafanikio yako, kuna kanuni tano.
Mpo okomela objectif na yo, eza na mibeko mitano.
Hizi kanuni tano kama utajifanya wala kama uyazifikia, elewa ya kwamba hauyafikia mafanikio yako.
Mibeko mitano oyo, soki okokokisa yango to soki osali yango, yeba ete nano okomi te na objectif na yo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kanuni ya kwanza, uwe na shauku.
Ya liboso, zala na posa.
Kanisa tuseme shauku.
Église toloba posa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hatutatoka kwa hii andiko tulisoma,
Tokobima te na verset oyo totangi
njoo itatupa kanuni hizi tano.
wana nde ekopesa biso mibeko mitano oyo.
Pale ku Marko 10:17
Na Marke 10:17 elobi boye:
inasema hivi: hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Huyu mtu alikuwa na shauku.
moto oyo azalaki na posa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Alikuwa na hamu
Azalaki na posa
ya kuingia katika uzima wa milele.
ya kokota kati na bomoi ya seko.
Na ndio sasa anamuuliza Yesu, nifanye nini ili nipate kuingia katika uzima wa milele?
Sikoyo atuni Yesu, nasala nini mpo nakoka na kokota kati na bomoi ya seko?
Inamaanisha alikuwa na hamu.
Elingi eloba ete azalaki na posa.
Shauku kwa definition yayo
Posa na définition nango
ni yale ya kukuwa na hamu ya kupata kitu.
eza lolenge ya kozala na posa ya kozwa eloko.
Ndio definition ya shauku, ni hali ya kukuwa na hamu ya kupata kitu, ama ni hali ya kutamani kitu fulani.
Wana nde définition ya posa. Eza lolenge ya kozala na posa ya kozwa eloko. Eza to lolenge ya kolula eloko songolo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Acha niwape mfano ndani ya Biblia.
Tika napesa bino ndakisa kati na Bibilia.
Ukisoma Biblia, Yesu hakuponyeshaka mtu mwenye hana shauku.
Soki otangi Bibilia, Yesu abikisaki moto moko te oyo azangi posa.
Batu yote ambao Yesu aliponyesha balikuwa na shauku.
Boyo nyonso Yesu abikisa bazalaki na posa.
Ndio maana Yesu alikuwa anauliza, je, wataka kuwa mzima?
Nde yango Yesu azalaki otuna ndenge nini eske olingi ozala na bomoi?
Wakati anakuta mgonjwa ule mwenye amegonjwa miaka 38, anamuuliza, je, wataka kuwa mgonjwa?
Ntango akuti mobeli oyo abelaki 38 ans, atuni ye ndenge nini
Wataka kupata uponyaji?
olingi ozwa lobiko, olingi ozala na bomoi?
Wataka kuwa mzima? Anakuta Bartimayo nayo anamuuliza, wataka nikufanyie nini?
Akuti Bartime, atuni ye, olingi nasalela yo nini?
Zile andiko ziko pale.
Makomi ezali wana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe pambolama.
Inamaanisha nini?
Elingi eloba nini?
Kuna mtu mwene anaweza kuwa kilema,
Eza na moto oyo akoki ozala ebosono to koka,
lakini hawezi penda kuwa mzima.
kasi akoki olinga jamais azala en bonne santé.
Kwa sababu kuna watu wenye wanatajirika mbulema, anaona akikuwa mzima hakuna tena mtu mwenye atampatiaka.
Eza na bato bakomi bozwi ekomi inseke, amoni soki aza na bomoi aza bonne santé, moto moko te akopesa ye lisusu.
Msiwaze kama babilema yote ndio wanaweza penda bakuwe wazima.
Kokanisa te ke babosono nyonso bango baza na posa bazala na bonne santé.
Wakati tulikuwa tunatembelea ba prisonnier,
Ntango tozalaki otambolela baprisonnier,
kuna mtu mule mu prison kimwambia umfungule, yeye anakatala, kwa sababu alishazoea mule mu prison
eza na motu moko oyebisi ye na prison olibérer ye, aboyi, mpo amesana kati na kumba,
na alishakuwa shefu ya wenzao mule mu prison.
mpo akoma chef likolo ya baprisonnier.
Sasa ukimwambia mfungule, yeye anakatala.
Soki oyebisi yo libérer ye, aboyi.
Ndio maana Yesu aliponyesha batu penye shauku,
Nde yango Yesu abikisa bato oyo baza na posa, mpo eza na moto
kwa sababu kuna mtu mwenye anapenda gisi alivyo.
oyo alingi lolenge azali.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe epambolama.
Wapendwa kanisa, ni mzuri sana tuwe na shauku.
Balingami, eza malamu tozala na posa.
Shauku, nimetia note bien.
Posa nakomi note bien.
Shauku ni mafuta
Posa ezali mafuta
inaendesha nia yako.
oyo ezali kotambwisa oyo makanisi na yo.
Shauku inaleta bidii kwa mtu.
Yango epesi courage epai ya moto.
Hawezi pata kazi na we peke hauna shauku.
Okoki ozwa mosala te yo peke, yo moko oza na posa te.
Kuko mtu mwenye anaweza mwambia sino kwenda uende tafuta kazi.
Eza na moto okebisa kende koluka mosala,
Bali ende tafuta kazi, anaenda cheza mchuba GD6.
olia akende koluka mosala ake kobeta ludo.
Mtu mwenye hana shauku hawezi pata kazi, kwa sababu kupata kazi inaomba kwanza ukuwe na ile shauku ndani mwako.
Moto oyo azangi posa okoki ozwa jamais mosala. Mpo kozwa mosala esengeli ozala na posa wana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna watu wengi waliwaweka kuwa wapastere na wana shauku.
Eza na bato ebele bakoki kozala bapastere kasi baza na posa te.
Nakumbuka siku tulikuwa tunasoma
Nakanisi ntango ozalaki kotanga
teologie, tulikuwa tuko ile wakati mu G1 ku teologie.
G1 na théologie,
Na sasa mule mu wanafunzi tulikuwa nabo pale,
na bayekoli tozalaki wana,
kulikuwa watu wene balitumiwa na bandugu yabo.
eza na bato batindamaki na bandeko na bango.
Bandugu yabo wanabambia uende usome kwa sababu niko mchungaji,
Bandeko na bango batindi bango kende kotanga mpo naza pasteur.
nikitoka wewe ndio tutaweka kuwa mchungaji.
Soki nabimi yo nde moto okoremplace nga.
Sasa ule mtu anaenda soma lakini hana shauku ndani mwake.
Moto wana ake kotanga kasi azangi posa kati na ye.
Sasa mtu akiongoza na hana shauku, hakuna kazi inaweza endelea, kwa sababu shauku yeye peke haiko ndani mwake.
Moto soki akambisa posa, mosala moko te ekoki okende liboso, po posa eza na kati na ye te.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe epambolama.
Shauku.
Posa.
Kuna wadada wengine waliolewa na hawana shauku.
Eza na basere misusu babalama baza na posa te.
Unaona mzazi anampangia supende tu fulani, iko na pesa.
Omona moboti ayebisi ye kasi linga kingani aza na mbongo.
Ukuangalia vizuri, fille mwenye alishurutishwa kuolewa haezi weza bunyumba, kwa sababu bazazi walimshurutisha, lakini ule fille hakukuwa na shauku.
Soki otali malamu, fille azalaki obligé abalama, okoka libala te. Mpo baboti baobligeaki ye, kasi fille wana azalaki na posa te.
Ndio maana wazazi msikuwe na shurutisha bafille kuolewa kabla hawajataka, kwa sababu akiolewa hatajenga, kwa sababu alienda juu tu vile, lakini ndani mwake hakuna kitu kinaitwa shauku.
Nde mpo baboti bobanda koobliger bafille kobalama te soki balingi nanu te. Mpo soki abali akotonga libala te, mpo akendeki mpo asepelisa bino, kasi kati na ye eloko ebiangami posa eza te.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mtu mwenye iko na shauku, wakati anaolewa anarespekte kila kitu, vizuri na vibaya anavivumilia katika nyumba.
Kasi moto oyo aza na posa, ntango abali atosaka eloko nyonso, mabe to malamu, ye asupportaka nyonso kati na libala.
Hata bwana msumbue, anasema sitatoka humu, kwa sababu ule mtu aliolewa na ana shauku ndani mwake.
Ata mobali anyokola ye, alobi nga nakobima awa te, mpo mutu wana abalamaki mpe aza na posa na kati na ye.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe epambolama.
Leo watu wengi wameshindwa na maisha ya Bukristo ni kwa sababu balibatiziwa na hapana shauku.
Lelo bato ebele bakoki vie chrétienne te, mpo babatisamaki mpe bazalaki na posa te.
Mzazi anamwambia ulisheneza miaka 15 na wewe batizo ulishakuwa fille mkubwa, garçon mkubwa, na kwanza kibatizo nitakuzia nguo, nitakuzia kiato.
Moboti ayebisi ye, okokisi 15 ans déjà, batisama mpe okomi fille to garçon monene. Soki obatisami, nakosombela yo elamba, nakosombela yo sapato.
Ule mtu anabatiziwa juu anashurutishwa, lakini hana shauku.
Mutu wana abatisami mpo baobliger ye, kasi posa eza na kati na ye te.
Sasa ule mtu wakati anakuwa Mkristo anakuwa mvuguvugu, kwa sababu aliingia Mkristo na ana ile shauku ndani mwake.
Mutu wana ntango akomi mokristo, ye akomi po ete akɔtaki kati na bokristo, azalaki na posa wana te kati na ye.
Mbinguni nayo hawezi ingia na hauna shauku, kwa sababu ukikuwa na shauku utaacha dhambi.
Ata na lola mpe okoki okɔta te soki ozangi posa, mpo soki tokomi na posa tokotika masumu.
Kama unaweza na mtu anafanya dhambi na ni Mkristo, atamani mbinguni.
Soki omoni moto asumuki, azolula lola te.
Mtu mwenye iko na shauku ya kuingia mbinguni hatatenda dhambi, hatazini, hatakunywa pombe, hatasema bongo ndani mwake, kwa sababu atajua kwetu ni mbinguni, na ipo siku moja nitaingia mbinguni.
Moto oyo aza na posa ya kokɔta na lola akosala masumu te, akosala ekobo te, akomela masanga te, akokosa te kati na ye, mpo ayebi ete kuna na lola epai na biso, mpe mokolo moko nakokɔta na lola.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe epambolama.
Patia mwenzako mkono, mwambie ukuwe na shauku.
Pesa moninga loboko, yebisa ye zala na posa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe epambolama.
Haleluya.
Amen.
Shauku inatuma mtu anafanya kitu kwa nia na kwa hiari,
Posa etindi moto asala eloko, asala yango na motema moko,
pasipo Kusukumwa.
Sans kotindikama.
Nilisoma vitabu vimoya vya mbalimbali.
Natangaki mikanda moko.
Kulikuwa écrivain moya anaitwa Oprah Winfrey.
Ezalaki écrivain moko abiangami Oprah. Oprah.
Huyu Oprah Winfrey
Oprah oyo
alisema hivi mkitabu yake, ni kitabu cha Kiingereza, lakini acha ni interprète maneno mu Kiswahili.
alobaki boye na livre na ye. Eza livre ya anglais. Tika nalimbola na Swahili.
Alisema hivi, shauku ni nguvu inayokuja
Alobi boye: posa ezali makasi to nguya oyo ye
kwene kulenga kitu kinachofurahisha mtu.
mpo na objectif ya eloko oyo esepelisi moto.
Njo ile écrivain wa kwanza alisema.
Nde écrivain ya liboso alobaki.
Écrivain wa pili anaitwa John Boni Jovine.
Ya mibale abiangami John Boni.
Alisema naye hivi, aseme hakuna kitu kia muhimu kama shauku.
Ye mpe alobaki boye: eza na eloko ya motuya te.
Kila kitu unaweza fanya,
Eloko nyonso okoki osala,
ukilifanya kwa shauku kitaendelea.
soki osali na posa, ekokende liboso.
Na mtu wa tatu anaitwa Mia Amu.
Moto ya misato abiangami Mia Amu.
Mia Amu anasema hivi, kama hutaki kufanya unachokifanya,
Mia Amu alobi boye: soki olingi te kosala oyo ozosala,
hauwezi kukifanya kama haushawishiwe na shauku.
okoki osala te soki ozali persuadé na posa te.
Njo wale wa écrivain walisema.
Wana nde ba écrivain balobi.
Kanuni ya pili,
Oyo ya mibale,
kanuni ya pili kwa mstari ule wa 19
mobeko ya mibale, na verset 19 kino 20.
hadi 20. Kushika maagizo ya Mungu. Kanisa tuseme kushika maagizo ya Mungu.
Kotosa mibeko na Nzambe.
Inasema hivi,
Elingi elobi boye:
wazijua amri,
oyebi mibeko:
usiue, usizini, usiibe,
koboma te, kosala ekobo te, koyiba te, kokosa te, kokosa te,
usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako.
tosa baboti na yo.
Akamwambia mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Ayebisaki ye nyonso oyo nasalaka yango banda bomwana na ngai.
Amina. Nasema kanuni ya pili,
Nalobi mibeko ya mibale,
ili ufikie mafanikio yako, ni kushika maagizo ya Mungu.
mpo okomela réussite na yo, ezali kotosa mibeko na Nzambe.
Kushika maagizo ya Mungu ni nini?
Kotosa mibeko na Yawe ezali nini?
Kushika maagizo ya Mungu ni kushika neno la Mungu, ni kushika sheria ya Mungu, ni kushika kanuni za Ukristo.
Kotosa mibeko na Yawe ezali kotosa liloba na Nzambe, ezali kotosa mibeko na Nzambe, ezali kotosa mibeko ya Bokristo.
Ambia mwenzako, eske unashika sheria za Mungu?
Eske tuna moninga na yo, eske otosaka mibeko na Nzambe?
Ambia tena, unashika sheria za Mungu?
Eske otosaka mibeko na Nzambe? Tuna voisin na yo.
Mafanikio inakuja wakati unashika neno la Mungu.
Réussite eye ntango otosi liloba na Nzambe.
Lakini cha kushangaza leo, watu wengi wanashika mambo ya wanadamu, lakini kwa Mungu wanakuwa wanani?
Kasi ya kokamwisa lelo, bato ebele bazotosa makambo ya bato, kasi ya Nzambe bakomi na bolembu.
Bazaifu. Bazazi bene biko hapa, mtoto wakimulomba kumasomo cahier zote unamupa.
Baboti bazali awa, soki basengi mwana na classe cahier nyonso opesi.
Mwalimu akisema muuzie kitabu fulani unauza, lakini ule mtoto auyamuziaka Biblia.
Soki molakisi alobi wo mpe sombela ye livre songolo, kasi nano osombela ye Bibilia te.
Ni shida sana.
Ezali pasi vraiment.
Tunapenda kushika mambo ya dunia,
Tolingi to respecter makambo ya mokili, kasi tobosani kotosa oyo ya lola.
lakini tukasahabu kushika vya Mungu. Unaweza ona bibi
Oki omona fille
anashika 100% vya bwana yake,
atosi 100% oyo ya mobali na ye,
lakini ikikuwa vitu ya Mungu pale kunakuwa budhaifu sana.
kasi soki ekomi ya Nzambe, wana ekomi bolembu makasi.
Ninasema bongo wa mama?
Nakosi bamama?
Kuko mtu mwenye aliacha chorale anasema bwanangu alinikataza.
Eza moto atikaki chorale, alobi mobali na ngai apekisi ngai.
Mwingine anasema bwanangu alisema nisikuwe na kia maombi.
Mosusu alobi mobali na ngai apekisa ngai okende na prière.
Mwingine anasema basi bwanangu basi alinikataza nisikuwe nenda mapambazuko.
Mosusu alobi mobali na ngai apekisa ngai okende na culte matinal.
Haina mzuri kumwacha ili asubuhi yeye peke kitanda.
Eza malamu te kotika ye moko na mbeto.
Ba mama, one kama mnatia Mungu mbele, mnatia babwana mbele kushinda Mungu.
Bamama, eske soki botie bino botie mibali liboso koleka Nzambe.
Kuko mwingine akitoa, bwanake alimwambia yako kwa naingia mkanisa me usitowake.
Eza na mosusu soki apesi, Mosusu mobali nayebisi ye kobanda kokɔta na église kasi kopesa makabo te.
Sasa nini unaweza heshimia kale ka bwana yako?
Mponi bozotosa mobali na yo,
Unashindwa kuheshimia Mungu ambaye amekuwa juu ya mabwana yote, kwa sababu Mungu ndio Bwana wa mabwana yote.
oboyi kotosa Nzambe oyo akomi likolo ya mibali nyonso, mpo Nzambe ye nde mobali ya mibali nyonso.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana situme
Nzambe mobali
unaacha sheria za Mungu.
otiki mibeko na Nzambe.
Bwana asitume unaacha Mungu, kwa sababu ule bwana yako hana mbingu ya kukuweka amo, hana ile mbingu ya kukuweka amo.
Mobali atinda te otika Nzambe, mpo mobali na yo aza na lola ya kotia yo te, aza na lola ya kotia yo te.
Juko mtu mwingine aseme basi bunyumba ikiniishia nye bapastere mtanioa sasa.
Mpo eza na moto mosusu alobi kasi soki libala esili, eske bino bapastere bokobala nga?
Imani nafanya mtu anashika sana vya Mungu.
Kondima esali moto atosi oyo ya Nzambe.
Kama bunyumba sitaisha juu ya Mungu, iishe basi.
Libala soki okufa likolo ya Nzambe esila.
Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu utajua ya kwamba inaisha juu ya Mungu.
Amen. Mpo nayebi ete ekufi likolo ya Nzambe, wana nde kondima.
Ile ndio imani. Kwa sababu watu wengi walitumikia Mungu kwa nguvu, lakini probleme ikatokea kwa bwana.
Mpo bato ebele basalela Nzambe na makasi, kasi problème ekobimela na mibali.
Babwana wanabazuia katika njia yote.
Mibali bapekisi bango kati na makambo nyonso.
Wapendwa, tufanye angalisho pale.
Balingami, tosala keba wana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna mtu ambaye anaweza lala iko naongea na fiancé yake, analala 4 heures juu fiancé yake sote ni wa Amerika wala Canada.
Eza na moto oyo aki olala azosolola na fiancé na ye, alali na 4 mpo fiancé na ye eza ya Amerike to ya Canada.
Lakini ukimwambia uende mumakesha, anakwambia mie siweze vya makesha.
Soki oyebisi akende na veillée, alobi nga nakoka te veillée.
Lakini 4 heures analala kila siku, iko tu ku telefone.
Kasi alalaka chaque jour 4 heures, Aza na telefone.
Sasa kanisa, jua nini?
Kasi église,
Sheria za Mungu so mnazitupa, za wanadamu so mnazitia mbele.
mpo na nini tozobwakisa mibeko na Nzambe oyo ya bikilamu totie liboso?
Kuna mtu ambaye yeye akikia mkanisa anatoaka 1000 shile,
Eza na moto oyo soki na église apesaka 1000 shilling, mpe 1000 shilling wana asengi échange,
na ile 1000 shile analomba échange, banamupa masa shile sa shile.
bapesi ye ba 100 shilling, 100 shilling.
Sadaka ya kwanza anaweka sa shile, sadaka ya pili anaweka sa shile, lakini byake privé anavala nguo za bei, anavala viatu ya bei, anatia maquillage ya bei, anasukiwa vitu ya bei, lakini Mungu yeye unamuacha nyuma.
Makambo ya liboso atie 100 shilling, ya mibale 100 shilling. Kasi oyo ya ye privé alati elamba ya talo, sapato ya talo, maquillage ya talo, ye bakangi ye suki ya talo. Kasi Nzambe otiki ye na nsima.
Hawezi fanyikiwa, hawezi fanyikiwa.
Okoki ozwa réussite te, jamais ozwa réussite.
Siri ya kufanyikiwa, ushike kwanza sheria ya Mungu.
Sekele ya réussite, tosa nanu mibeko na Nzambe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe epambolama.
Ndio siri ya kufanyikiwa.
Wana nde sekele ya kozwa réussite.
Humu kuko jeune mwene atoake, lakini hawezi mkosa kumtandao.
Eza na jeune awa apesaka te, kasi okoki ozanga na ba réseaux sociaux te.
Hawezi tika hata saa moja akose mega,
Akoki osala te, akoki ondima te kozanga mega.
lakini wakimwambia atoe, anabakia pale sa vile sanamu.
Soki bayebisi ye apesa, atikali wana neti statue.
Kisha unapenda nje ufanyikiwe na ukutanguliza kwanza Mungu.
Kasi olingi ozwa réussite mpe otiaki liboso nanu te Nzambe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakristo wa kanisa hii, siri ya mafanikio ni kushika kwanza vya Mungu, ni kufanya kwanza intérêt za Mungu.
Bakristo église oyo, sekele ya réussite ezali nanu kotosa ya Nzambe, kosala nanu intérêt ya Nzambe.
Ukishafanya intérêt za Mungu pale sasa chunga mafanikio.
Soki osali intérêt na Nzambe, wana nzela sika oyo réussite.
Hakuna mtu mwenye anavunaka kitu kene ya kupanda.
Eza na mutu moko to abukaka eloko alona te.
Kila kitu kene tunapanda sharti tukivune.
Eloko nyonso oyo tolonaka esengeli tobuka yango.
Na Yesu anasema hivi, Mungu anasema hivi kwa kitabu cha Ayubu, nani alinipa kwanza ili na mie nimulipe?
Yesu mpe alobi boye, Nzambe alobi boye na mokanda ya Job: nani apesaki nga nanu mpo nga mpe nafuta ye?
Ni kusema usitarajie kitu kwa Mungu kene haukupana kwanza.
Elingi eloba ete kozela te eloko na Nzambe oyo opesaki nanu te.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe epambolama.
Amen, amen.
Amen.
Zamani wakati ulikuwa mzambi, si ulikuwa naenda kwa mafumu, na mfumu kila kitu anakuambia unakipana.
Kala ntango ozalaki na masumu, ozalaki kokende epai banganga kisi. Nganga kisi eloko nyonso ayebisi yo opesi yango.
Lakini leo nakuwa Mkristo, bakikwambia fanye hiki juu ya Mungu unakatala.
Kasi lelo okomi mokristo, soki bayebisi osala boye mpo na Nzambe, oboyi na yo.
Jua ya kwamba usitamani mafanikio.
Yeba ete kolula réussite te.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe epambolama.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe epambolama.
Kanuni ya tatu, kufanya kazi kwa bidii.
Mobeko ya misato, Kosala mosala na molende.
Turudilie kanisa, tuseme kufanya kazi kwa bidii.
Tozongela église. Kosala mosala na molende.
Marko 10:21.
Marc 10:21.
Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja.
Yesu atali ye, alingi ye, ayebisi ye, ozangi eloko moko.
Umepungukiwa na neno moja.
Ozangi likambo moko.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Umepungukiwa na neno moja. Sasa ukishuka pale
Ozangi likambo moko. Soki okiti wana
ku mstari wa 22.
na 22,
Okay, Marko 10:21.
Marc 10:21,
Mstari wake wa 21 inasema hivi: Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja.
Ndiyo, ndio. Ndiyo. Ndiyo, ndio. Ndiyo, ndio. Endelea.
Enenda ukauze ulivyo navyo vyote.
Ile ndio nilikuwa natafuta.
oyo nde nazalaki oluka.
Enenda ukauzishe ulivyo navyo vyote.
Kende oteka nyonso oza nango.
Amena. Ninajiuliza sasa hivi, kwa nini Yesu alimwambia vile?
Naomituna sikoyo, mpo na nini Yesu ayebisaki ye bongo?
Jua nini Yesu angemwambia kabila vyenoko navyo ubikabulie watu?
Mpo na nini ayebisaki ete kende okaba biloko oyo oza nango?
Lakini anamwambia uende ukauzishe vyote ulivyo navyo.
Alobi kende oteka nyonso oyo oza nango.
Ni habari za kazi.
Ezali sango ya mosala.
Probleme leo yene iko kwa Kristo, balishindwa kufanya kazi za mikono.
Likambo lelo oyo ezali kati na bakristo, bakokaki te kosala mosala.
Hakuna kitu kene mtu anapenda, Mungu anapendaka sa vile mtu atumike.
Eza na eloko te oyo Nzambe alingaka lokola moto asala.
Kumbuka wakati anaweka Adamu na Eva,
Kanisa ntango akeli Adam mpe Eve, ayebisaki ye boye:
alimwambia hivi, lima na utunze.
kata bilanga mpe batela.
Ni habari za kutumika zile.
Ezali sango ya kosala.
Na ukisoma kitabu cha Mathayo sura 7 mstari wa 7, iko nasema ombeni nanyi mtapewa.
Soki otangi Matthieu 7:7, ezoloba ete senga okopesama.
Mwenye alisema ombeni, na ndio tena yeye pekee anasema tafuteni nanyi mtapata.
Oyo alobaki senga nde alobi lisusu boluka bino mpe bokozwa.
Problemu ya Bakristo wengi mara mingi banashindwa kutumika.
Problème ya bakristo ebele, mbala ebele bakoki kosala te.
Kanisa, heshima ya mtu ni kazi.
Église, honneur ya moto ezali mosala.
Narudi tena, heshima ya mtu ni kazi anayoifanya.
Honneur ya moto eza mosala oyo ozosala.
Hautaniambia utumikake kisha unatamani heshima.
Okoyebisa nga te osalaka te, après olingi honneur.
Tuliangalia mumaka sana, mumaka ba refugee, watu wengi wanakuwa wadhaifu kumkutumika.
Tomonaka mingi na bacamp de réfugiés, bato ebele bakomi baparesseux na kosala.
Anaweza ongea habari ya bwerere,
Okoki osolola sango ya bwerere, okoki osolola sango ya ofisi,
anaweza ongea habari ya ofisi, anaweza teta watumishi, lakini probleme kazi, panashindwa kutumika.
okoki otyola bakristo batumishi, kasi likambo ezali mosala. Akoki te kosala.
Mungu baraka yake iko na maprincipe, hautafikia mafanikio na wewe peke kuitumikia.
Lipamboli na Nzambe eza na baprincipe. Okomela réussite te soki yo moko osalelaki yango te.
Inabidi kwanza utumikie.
Esengeli osalela yango.
Ukishatumikia ndio sasa pale unafikia mafanikio yako.
Soki osaleli yango, wana nde okomeli réussite na yo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe epambolama.
Kuna watu kanisani beno najiuliza walishakuwa ba temple wala ndio wachungaji ya kanisa.
Eza na bato kati na église na mitunaka bakoma batemple to baza bapasteur église.
Saa yote ni kukanisa.
Heure nyonso kati na église.
Hatukatale kuomba Mungu, hatukatale kufanya huduma, lakini pamoja na ile inafaa kufanya kazi za mikono.
Toboyi te kobondela Nkolo, toboyi te kosala ministère, kasi elongo nango esengeli osala mosala ya maboko.
Kwa bajene benono naka saa yote na mabidari, aende Kashojwa, aende kule Sanga, mabidari saa yote, saa yote, saa yote mshingo.
Okomona heure nyonso moto na guitare, akende sangano, akende nyonso na guitare na maboko, guitare na kingo.
Saa yote ihitajike mabidari.
Esengeli nyonso aza
Kuna muda ya kazi ya kutumika.
toluka mosala ya kosala.
Kuna mtu mweneko makorale kama tano, iko mtrupe mwa kule Sangano, iko mwingine trupe kule Nibuja, iko mwingine trupe kule.
Eza moto aza soki na kati ya cinq chorale, aza na oyo ya sangano, na groupe mosusu na New Buja,
Sasa unajikuta saa yote ni
Okomikuta heure nyonso aza na kati ya répétition.
Sasa ngapi sasa utabarikiwaka we?
Heure nini bokopambolama?
Wewe mwenyewe upendi tumika.
Yo olingi kosala te.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe epambolama.
Furaha ya mchungaji
Esengo ya pasteur
ni wakati Wakristo wanatumika, wanaleta sadaka mkanisa.
ntango amoni bakristo basali, baye na makabo na kati ya église.
Lakini watu yote yuko wachungaji ba temple ya kuchunga kanisa.
Kasi bato nyonso baza bapasteur ya kobatela église.
Kuitwa evangeliste sio kusema kama balikukataza usitumike.
Kobiangama évangéliste elingi koloba te ke bapekisa biso kosala.
Kuitwa pasteur sio kusema kama walikukataza usitumike.
Kobiangama pasteur elingi koloba te bapekisa yo kosala.
Juko mtu tu bakimwambia tu mwinjilisti basi,
Eza na mosoki babondeli eki évangéliste kaka
na anakuwa tuna Biblia sote makwapa,
akomi na Bibilia kaka kotambola kaka na Bibilia nyonso.
ase wapendwa, tafadhali tafadhali, na anabadilisha Swahili.
Kasi pardon, ye abongoli mpe Swahili.
Inafaa kutumika.
Esengeli osala.
Hata Paulo naye alishona hema na muda ya kufundisha alifundisha.
Ata Polo mpe kasi atongaki bâche na ye mpe ntango ya kolakisa alakisaki.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe epambolama.
Amen, amen.
Amen.
Lakini humu watumishi wanajikaza mkutumika.
Kasi basali oyo bamipesaka mpo na kosala.
Naona mara mingi bapastere wanajitoa sana.
Namonaka mingi bapasteur bamipesaka.
Kwa wakati naona pastere Ja na ile moto yake kabisa, nasema huyu mtu kabisa anatumika.
Eza moko namona pasteur ja aza na Mercedes na ye azotambola, Azosala.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe epambolama.
Naona baevangeliste wanajina, shemu neko kumoto.
Namoni évangéliste Shemo aza na moto.
Saa ya kanisa ni kanisa, utampata mu répétition, mu mapambazuko, na saa kuna ibada anakuwa ni motard, anakuwa ni motard, évangéliste motard.
Tata église eza église na répétition okuta ye na culte matinal. Kasi ntango okendakisa culte eza te, ye akomi motard, akomi évangéliste motard.
Ni mzuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ila ni mzuri papa Shemu.
Wana eza malamu papa Shem.
Leo nina décourager batu wenye bapendake kazi.
Kasi na découragé bato baboyaka misala.
Ukisema uombe hata utapata makarama, lakini mfuko mtakuwa zero.
Soki olobi obondela, ata soki ozwi makabo, kasi na poche ekozala libungutulu.
Hakuna siku tomba Mungu apagale rangi mwa hii kanisa, na ukisha unaona mkono na kuya na pagala rangi, ni wanja utatumika unapagala ile rangi.
Mokolo moko te okoyebisa Nzambe apa omoni loboko epakoli langi, yo nde moto okosala, yo opakoli couleur wana.
Kuko mtu mwenye tona ni jeune alisheneza 25 mais hana kazi,
Okomona moto aza jeune, akokisi 25 kasi azangi mosala, kasi mandefu ebele,
mandevu tu mingi, angali na kia mama wanasema mkuniwekea chakula,
azozonga mpe na bango botikelaki nga bilei te,
mama nipatie savon nifule.
nga savon nasokola bilamba.
Wewe jeune wa 25 ans, wewe jeune wa 25, ungali unalomba mama savon,
Yo jeune ya 25 ans ozosenga mama sabuni,
ungali unalomba chakula ya mchana kwenyu.
ozosenga bilei ya moi epai na bino.
Atufunze tu Bakristo bakwe bajinga.
Toyekola bakristo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kutumika ni kitu kizuri.
Kosala eza eloko malamu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe epambolama.
Furaha ya garçon mwenye anatumikaka, hakuna fille mwenye anaweza mkatala.
Esengo moto oyo asalaka, garçon oyo asalaka, fille moko te akoki oboya ye.
Lakini wewe mwenye utumikake na maparfait tu na unasobeka,
Okola yo osalaka te, kasi baparfum oenfile,
hakuna kitu kene unaweza sema kwa sababu hautumike.
eza na eloko te okoloba mpo ozosala te.
Na mtu mmoja akapatia garçon yake, mama mmoja akaita garçon yake akamwambia, acha nikupe hekima.
Mama moko apesa garçon na ye: "Tika napesa yo sagesse."
Garçon akatega sikio
Garçon apesi litoi, alobi boye, mama ayebisi mwana na ye, ayebisi ye: "Mwana na nga,
akasema hivi, ule mama akaambia mtoto wake, akamwambia, mtoto wangu, elewa maneno ya hekima.
esengeli osola makambo ya bwanya.
Mwanaume mwene aana pesa,
Mobali oyo azangi mbongo,
mama yake tu ndio anampendaka.
mama na ye kaka nde alingaka ye.
Mama yake mzazi ndio anafanya nini?
Mama na ye moboti nde alingaka mpiake.
Anampendaka. Sana aenda chumbie fia na mkatala, anamwambia kwanza wewe una kazi.
Ntango yake kosala likwela, bayebisi ye
Anarudia kwa mamake, mamake anamfariji, anasema mtoto wangu, jipe tu moyo.
kutu ozangi mosala. Mama na ye apesi ye conseil, akonsole ye, akonsole, alobi: "Kasi opesa motema."
Jipe tu moyo mtoto wangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata ndani ya foyer zene tunaishi,
Ata kati na bandako tozovivre,
kama papa tumike mara mingi, kama alio mwanamke mpagani,
soki papa asalaka te, soki abala mwasi mopagano,
hawezi kumheshimia.
akoki orespecte ye te.
Akosi apata si neema owe mwanamke mwenye anaokoka, mwenye atamuelewa vipi?
Omoi akende kobala mwasi oyo abikisama,
Hautaheshimilika.
Bakorespecter yo te.
Wewe uko tu ku carte G de sisi, mama njoo kwa anatumika.
Yo ozaka na carte ludo. Mama nde aza na wenze mikolo nyonso.
Nina ba décourager mwa hii kanisa.
Nazodécourager bino kati na église oyo.
Baba tu ni dame G de sisi muchuba.
Papa ezali kaka dame jeu de sisi.
Mama njoo iko napiganisha sangapi mama atakuheshimia?
Mama nde moto azosala na Somalia chaque jour.
Sangapi atakutia kuna nafasi yako?
Mokolo nini mama akorespecter yo? Zonga na esika na yo papa.
Na nye badada mkwe mnatumika.
Bino mpe bafille bobanda kosala.
Garçon gani atachumbia dada mwenye atumikake?
Garçon nini ya kosala likola ya mwasi oyo asalaka te?
Inafaa mnatumika. Mnashona magaa matapi, mnauzisha makala, mnauzisha matomate.
Bino bosala baga batapi, bokende koyekola couture, bokende koteka tomate, biloko nyonso wana nde esengo ya mwasi.
Njo furaha ya mwanamke. Hapana tu kuweka makucha na maécouteurs saa yote masikio na saa yote telefoni ya touch ni zero.
Eza te kotia kaka manzaka milai na vernis na tilo na fond de teint na biloko nyonso. Eza zero.
Inafaa kutumika.
Esengeli kosala.
Mie mojawapo ambao nilipendea bibi yangu kwa sababu bibi yangu ni mtu mwenye anajua tumika sana.
Nga moko mpo nalinga mwasi na nga, mpo mwasi na nga eza moto ayebi kosala mingi.
Wakati tulianza chumbiana, tulijikaza kutumika.
Ntango tobandaki makwela na biso, tosalaki makasi kosala na fiancé na biso,
Mais mu fiançailles tulijikuta tunakuwa au moins na 10,000 dollars.
tomikutaki toza mwe na 10 000 dollars.
Yeye anatumika na mimi natumika.
Ye asali, nga mpe nasali.
Mkazi anatumika, unaona ananiambia njoo vile nishakuwa na mkesi yangu hata 4000 dollars.
Ayebisi nga omwe ntango nasali nakomi ya mwe na 4000 dollars na caisse na nga.
Njoo furaha ya mwanamke ile.
Wana nde esengo ya mwasi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe pambolama.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe pambolama.
Ndio maana badada na nyie mwanze tumika.
Bino mpe basœurs bobanda kosala.
Mmoja atajiuliza sasa bwana na kivale mkwe makazi.
Kasi mosusu akotuna ngai esikela na kivale misala ezalaka te.
Makazi ziko, lakini naomba ucréer.
Misala ezali, kasi esengeli ocréer, esengeli ocréer.
Kuna mambo mengine ni kucréer. Ambia mwenzako jua kucréer kazi.
Kasi sœur ozali oyo ayeba kocréer mosala.
Haiko tu kazi za muofisi njo kazi.
Ezali te kaka mosala ya ofisi nde mosala.
Haiko tu kazi za mumabiro njo kazi.
Eza mosala te ya biro nde mosala.
Bengine biko wanachoma mabriki, bengine biko wanatengeneza mabloke.
Bamisusu bazotumba bablocs, bamisusu bazosala bablocs.
Utaona na ala buchafu, lakini sana ingiza lukuta lwake.
Okomona atondisami na busoto, kasi ntango akotisi mosolo na ye,
Jina la Bwana libarikiwe. Bengine biko wanafanya makazi
bamosusu basala misala
na wanaendelea.
mpe bazokende liboso.
Ndio maana Yesu anapenda sana watu watumike.
Nde yango Yesu alingi mingi bato basala.
Kama utumike, maisha yako itakuwa ya umaskini, maisha yako itakuwa ya ukosefu.
Soki osala te, vie na yo ekozala ya kimobola, okozala mobola toujours.
Ni kwa sababu haukutumika. Kwa sababu wakati unatumika ni pale ndio utapata cha kumi, unatoa mkanisa, na ni pale Mungu anakubariki.
Osali wana nde okozwa un dixième opesi na église wana bapamboli yo.
Niseme jambo ingine, mu maisha msikuwe napenda sana busingisi.
Naloba likambo mosusu na vie, bolinga pongi mingi te.
Lo batajiri kama lo ni batajiri, batajiri abasinzi yake.
Lelo soki bato baza bazwi, bazwi banyimbaka te.
Ninabakia na 5 minutes nimalize.
Natikali na 5 minutes mpo nasilisa.
Batajiri nasema abasinzi yake.
Bazwi banyimbaka te.
Unaona tajiri alalake na njoo tajiri, lakini wewe uko na lalo nalamuka 10
Okomona mozwi alalaka te, kasi olala ozolamuka 10 heures, après obandi kobaye
10 unaanza baye, kisha tena 13 wanakukuta uko mkitanda.
13 heures, oza lisusu na mbeto.
Sasa ngapi utafanyikiwaka?
Kasi mokolo nini okozwa réussite?
Kufanyikiwa kuna makanuni zayo.
Réussite eza na mibeko na yango.
Kama unapenda ufanyikiwe, usikuwe na sinzia.
Soki olingi ozwa réussite, kobanda konyimba te.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe epambolama.
Inafuna kemea pepo ile ya usingisi ile yenye na kutawala.
Esengeli opamela mipepe wana ya pongi oyo ezokonza yo.
Garçon mzima 15 analala, tresa yote na yase iko mkitanda.
Garçon mobimba 15 heures azolala, heure nyonso aza na mbeto.
Ile muda unapoteza, unaweza fanya vitu vikubwa.
Ngunga wana ozobongisa yango, okoki osala biloko ya monene, makambo ya minene.
Acha nikupe mie mfano yangu.
Tika napesa ondakisa na ngai.
Mie sisinzi yake.
Ngai nanyimbaka te.
Bibi yangu anaenda anauliza, jua ni ulalaki, utagonjwa.
Mwasi na ngai tuna mpo na nini olalaka te, okobela.
Mie nafikaka mara mingi 3 heures.
Nakomaka mbala ebele 3 heures,
Ningali ku mashine yangu natumika.
naza na mashine na ngai nazosala,
Kwa sababu mie nakuwa na kazi yenyewe nafanya, nakuwa mchuruzi wa vitabu, naandika vitabu.
mpo mosala nasalaka, nakoma commerçant ya balivres,
Manake masomo zote nafundisha, naandika masilabisi mbalimbali.
nakomaka basyllabus.
Na sasa ile masilabisi mbalimbali nanifanya mara mingi kukuwa na muda sana ya kuandika.
Kasi basyllabus ebele wana esali nga kozala na ata mingi ya kokoma.
Sasa unajikuta mara Mingi naweza kuwa nimetoka hapa naenda msafari ya kufundisha.
Okokutanga mbala ebele nakoki ozala na bimi awa nake na mobembo ya kolakisa.
Maanake kule kwenye ninafundisha, kama nilienda 3 mois kufundisha, na kwa nafundisha avant na après midi, hakuna kulala.
Esika nake kolakisa, soki nakendeki 3 mois kolakisa, nazolakisa avant pe après midi, kolala eza te.
Wiki ambayo nimefika mahali hapa njoo yangu ya repos, ya kupumzika.
Awa nakomi wa nde repos.
Kama nitafanya wiki 2, nikienda miezi 6, manake tena ni ya kutumika 6h ya 18h, manake kutumika tena busiku.
Soki nakosala 2 semaines, soki nakei 6 mois ezali ya kosala de 6 heures à 18 heures par jour.
Na kwa nimetumika nimelala 2h, 3h mara mingi, kwa sababu nilijua ya kwamba
Nalali 2 heures, 3 heures nalamuki. Mpo nayebi ete
busingisi matukio yayo inaleta ukosefu, lakini wakati unatumika sana na ni wakati Mungu anafanya ufikie katika ndoto zako.
pongi kasi oyo ekobima na conséquence na bango epesi pauvreté. Ntango osali mingi ezali temps Nzambe asali okomela na ndoto na yo, ndoto na yo elata nzoto.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana wapendwa, mtumike.
Nde yango balingami esengeli tosala.
Haleluya.
Amen.
Kama uko mtumishi unatumikaka, utumishi wako utapata thamani.
Soki oza mosali osalaka, kasi ministère na yo ekozwa na important, ekozwa.
Kama uko mwimbaji na una pesa, uimbaji wako itazaraulika.
Okoki ozala moyembi ozangi mbongo, okotiolama mingi.
Hata ungelimba watasema koso mtu anakia tafuta sadaka.
Ata soki olingaki oyemba boni, ntango mosusu moto aye koluka makabo.
Hata ungelubiri yeye, watu watasema huyu mtu sadaka ndio ilimleta.
Ata soki otiaki nde nini, bato bakoloba ete makabo nde moto ememi ye awa.
Ndio naona mtu anakia deposer barua, wapendwa mnipe na mimi nifundishe hapa.
Nde okomona moto aye odepose lettre, bopesa nga mpe nalakisa awa.
Mchungaji anamwambia unaona uchumi ya kanisa iko chini, tunashindwa kukualika jua kule tutakulaga.
Pasteur ayebisi ye tala, omoni biso tozali koinvite yo mpo toza na nayoki ezali mpona pasi, mpona kozanga.
Kwa sababu wanaona kwa ya shida ya ukosefu. Kumbe wapendwa, tutumike.
Nzoka balingami tosala, tosukela na oyo ya misi
Tumalizie na hatua ya tatu, zile zingine tutazienda siku zingine.
oyo mosusu tokende mpona mokolo
Hatua ya tatu,
ya ine
hatua ya nini sasa?
quatrième.
Okay. Inaandikiwa kwa Marko 10:21 pale, inasema hivi: uwape maskini nawe utakuwa na hazina mbinguni.
Ekomami na Marke 10:21, elobi boye: pesa babola, yo mpe okozala na trésor na lola.
Pale tu kwa Mwanzo 10:21, bei hayo pale kwa bei hayo tuna kwa neno uwape maskini nawe utakuwa na hazina mbinguni.
10:21 b pesa babola, yo mpe okozala na trésor na lola.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe epambolama.
Hapa ni habari ya kupana, kutoa.
Ezali sango ya kopesa.
Hawezi kufikia mafanikio na kujua siri ya kutoa.
Okoki okomela réussite te soki oyebi sekele ya kopesa te.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe epambolama.
Mara nyingi tunajifungia baraka.
Yango tozomikangela mapamboli.
Hakuna mtu mwenye alitoaka Mungu akaacha kumbariki.
Eza na moto moko to ya pesa, Nzambe azanga kopambola ye.
Kila kazi anayofanya Mungu anaibarikiaka.
Mosala nyonso osalaka, Nzambe apambolaka yango.
Muda hata watakwambia utoe juu ya kazi ya Mungu.
Akoyebisa opesa mpona mosala na Nzambe.
Napenda nikwambie, ujikaze, ukimbilie sana kutoa, kwa sababu ndio baraka.
Nalingi nayebisa yo, sala makasi, kimela mingi kopesa. Wana nde lipamboli.
Mungu hawezi patia mtu kitu na kutoa.
Nzambe akoki opesa moto eloko te azanga kopesa.
Ndio maana nasema hivi katika kitabu cha Malaki pale 3:9-11, aseme mumelainiwa.
Na yango alobi boye kati na livre ya Malaki 3 9 9 11, alobi bolakelami mabe, bolakelami mabe po bozoyibela ngai.
Mumelainiwa kwa sababu mnaniibia mie. Mnamwibia nini? Mnamwibia cha kumi. Sio Biblia inasema?
Bozoyibela ye dîme. Nde Biblia elobi,
Unaona mara mingi mkiona mwizi mnampiga majiwe.
soki bomoni moyibi, bobambi ye mabanga.
Mwizi, mwizi afe.
Moyibi, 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 moyibi.
Inakuwa tunaanzia kwa mkanisa.
Esengeli tobandela na baoyo ya église.
Mkanisa ndio mko mwizi.
Église nde ba grand voleur bazali.
Na wanafaa wapigwe basi majiwe.
Kasi tobamba bango mabanga.
Kwa sababu wakati hautoe cha kumi uko mwizi, unaiba na Mungu hawezi kukubariki.
Ntango ozopesa un dixième te, oza moyibi, oyibi, mpe Nzambe akoki opambola yo.
Lakini anasema hivi, leteni.
Kasi alobi boya.
Twende mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu muone ya kwamba sitawafungulia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kumbe kuna Mkibweta, jua ya kwamba kuna baraka.
Ntango otia kibunda, yeba ete mapamboli ezali.
Na ingine ya pili, mkuwe na hudumia watumishi yenu, kwa sababu watumishi wenu mkiwahudumia ndio njia ya baraka.
Mpe ya mibale, bobanda kotubela basali na bino, mpo basali na bino soki wana nde nzela mapamboli.
Nikuuliza wapasteri hapa, eske mulisha pasteri ndio ishavala veste hata ya kutoka huko hata mbili ya Bakristo ya humu?
Soki totuni bapastere awa, osi olata ata veste mibale ya bakristo awa?
Ulishavala akose Mungu ango ulishavala veste ngapi ya humu?
Olata yango? Est-ce Bishop Mungu osi olata combien de veste awa?
Ni vitu ya haya.
Eza biloko ya soni.
Pasteri anasema ayavalata. Bishop Munganga ni wa zamani na waza mwe kanisa tangu kanisa imeanza, lakini anasema ayavala.
Pasteur Bishop Munganga aza ya kala na eglise oyo, aza ancien, alata nanu te.
Mkristo tu anasema acha niuzie, wala kanisa anasema acha tuuzie mapasteri yetu wote malai mwaka veste wavale.
Eglise eloba tosombela bapasteur na biso baveste na mbula oyo balata, eza te.
Haiko wapenda tukue tunatoa.
Tobanda kopesa.
Mtu akikupa vitu vya kiroho inafaa pia unamupa vitu vya kimwili.
Soki moto apesi yo biloko ya molimo, esengeli opesa ya nzoto.
Kuna kati leo anasema tolea mhubiri fulani, anasema basi hayo zitamtajirisha.
Me ntango bayebisi pesa mote songolo, kasi ye nde kokomisa mozwi.
Ile ni kwa faida yako, haiko faida ya nani ya mhubiri, lakini ni wewe, kwa sababu wewe ndio utabarikiwa.
Ezali mpo na intérêt na ye, eza intérêt ya mote te, ezali yo mpo yo moto okopambolama.
Unaweza toa 50,000 shile, lakini jua kwamba utapata 10 millions wala 5 millions.
Okoki opesa 50 000 shilling, yeba ete okozwa ata million to 5 million.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe epambolama.
Kumbe wapendwa, wakati unatoa, jua ya kwamba kuna mafanikio, kuna baraka, na mtu mwenye atoake mfuko inakuwa inapasuka kila kitu, lakini kama unatoa unajitajirisha na pesa.
Nzoka balingami, ntango topesi, yeba ete eza na réussite, eza na mapamboli. Mpe moto oyo apesaka te, poche na ye epasukaka. Kasi soki opesi, yo okomikomisi mozwi na mbongo.
Acha tuishie hapa.
Tika tosukela awa.
Hizi ndio hatua tano za kufikia baraka ya Mungu.
Oyo nde ba étape mitano ya kokomela mapamboli.
Hatuzizungumze ile moja kwa sababu ya muda.
Tolobelaki moko wana te mpo na ntango.
Wakati unashika hizi hatua, elewa ya kwamba utafanikiwa.
Ntango otosi oyo, yeba ete okozwa réussite.
Hatua ya kwanza tulisema nini kanisa?
Ya liboso, olobaki nini?
Amekufuata?
Olandaki te?
Uwe na nini?
Zala na posa,
Shauku, uwe na hamu.
zala na posa.
Hatua ya pili tukasema nini kanisa?
Ya mibale tolobaki nini?
Kushika maagizo ama neno la Mungu.
Kotosa mibeko na Nzambe.
Hatua ya tatu tukasema nini?
Ya misato, kosala mosala
Kufanya kazi kwa bidii.
na molende.
Hatua ya nne tukasema nini?
Ya minei,
Kufanya nini?
kopesa bozwi.
Kutoa mali kwa Bwana. Tutaje tu hatua ya tano kwa wale wanaandika.
Ya mitano,
Hatua ya tano ndio sasa pale kumfuata,
kolanda ye.
ndio ile ambayo inaandikiwa ni pale tu kwa ile mstari wa 21 inasema, kisha njoo unifuate.
Na verset 21, après yaka olanda ngai,
Aseme uwape maskini nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
pesa babola mpe okozala na trésor na lola, nsima nde olanda ngai.
Ndio sasa pale unafanya nini?
Olandi Yesu, olandi Yesu.
Unafuata Yesu. Ile ndio hatua tano itakusaidia ili ufikie mafanikio.
Wana nde 5 étape ekosunga yo mpo okomela réussite na yo.
Mungu akubariki.